Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kupitia BigNews TV, usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyopo chini ya video. Asante.
Bana, unaambiwa hakuna kitu kizuri duniani kama upendo. Sasa ni kwa sababu gani bwana? Upendo huwafanya watu wakafurahi, pia upendo uweze ukafanya kuwapunguza watu huzuni, pia upendo uweze ukapunguza watu wasiwasi. Sasa hii imekuja kujidhihirisha zaidi kwa mwanamuziki Rayvanny pamoja na mpenzi wake, namzungumzia hapa Paula. Sasa hii imekuja tu hivi baada ya Rayvanny kuposti katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Aliposti picha moja hivi ya gari moja hivi aina ya Land Cruiser V8, Land Cruiser V8 new model. Sasa kwa wanaozifahamu hizi gari na imani wananipata vizuri bana, hizi gari sio poa bana, ni gari moja ya kifahari sana kwa sababu hizi gari bana zinatembelewa na watu wakubwa zaidi. Hapo hususan hizi gari mara nyingi sana waga zinatembelewa na viongozi, na imani kwamba marais labda mawaziri hivi au watu wale maarufu. Sasa bana, hiyo gari aliweka katika mtandao wa kijamii wa Instagram Rayvanny. Sasa alivyo share ile post bana, akaiandikia caption fulani hivi kwa kuwekea vimoji vya kopa kopa, akaandika caption ikisomeka kwamba mai, afu akaweka vikopa kopa kwa haraka haraka tu kwamba hiyo hahitaji kwamba ukafikiria sana. Moja kwa moja alikuwa anamaanisha ni kwa mpenzi wake. Yes. Sasa kama ni kweli bana, bana inaonyesha kwamba namna gani upendo ulivyokuwa una nguvu sana kwa hususan kwa yule unayempenda. Sasa kupitia ile posti bana, nani hakuwa mbali sana naye Paula akaenda kucomment pale bana, akaweka ka caption fulani hivi cha makopa kopa, afu akaandika I will wait, yani kama ni kitu ambacho alikuwa tayari anakifahamu au labda alishai kuambia kwamba kuna surprise nitakuja kukufanyia hivi. Sasa bana, imekuwa ime make headline sana, lakini ngoja tuone kama ni kweli bana. Sasa itakuwa bana ni kitu kizuri sana hususan kwa Rayvanny kumfanyia hivyo, lakini kwa upande mwingine ni kwamba huenda pia ikamuumiza zaidi yule mama mtoto wake ambaye waliachana, I mean kwamba Fahma. Sasa wengi walikuwa wakijadili kwamba huenda Fahma akaumia zaidi kwa sababu yeye hakijai kumtokea kitu kama hichi, labda Rayvanny akamfanyia surprise kubwa kama hiyo, na badala yake akaja akamfanyia Paula. Sasa huenda Fahma ikamuumiza sana, lakini anadai kwamba Rayvanny anamfanyia hivi kwamba Paula ili mradi kumuumiza zaidi Fahma, kwa sababu kwamba inasemekana kwamba chanzo cha ugomvi wao ambao ulitokeaga nyuma hapo hadi wakaachana ni kwamba bana Fahma inasemekana kwamba alitembea na rafiki wa karibu sana na Rayvanny. Sasa Rayvanny bana, baada ya kujua hicho kitu bana kwamba Fahma kamchiti tena kamchiti, katembea na rafiki yake wa karibu bana, ikamuumiza sana kiasi kwamba hiki kitu bado kinamuumiza sana, ni kiasi kwamba anafanya vitu hivi kwamba kumfanyia Paula ili mradi tu kwamba aumie tu Fahma. Lakini all in all wanakwambia si vibaya, lakini ngoja tuone kwamba itafikia wapi. Hebu dondosha comment yako hapo chini niambie unaionaje.